Mwaka 2014, baada ya vifo takribani vinne vya viongozi wakubwa duniani, alifariki Michael Sata aliyekuwa rais wa Zambia, aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 77 na ugonjwa haukutajwa. Tangu mwaka 2014 hakikutokea kifo kingine chochote cha kiongozi mkubwa hadi ilipofikia mwaka 2020 ambapo alifariki Pierre Nkurunziza aliyekuwa rais wa Burundi, ambaye yeye alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 64 kwa mshtuko wa moyo. Ikiwa umepita mwaka mmoja tu, akafariki kiongozi mwingine mkubwa zaidi ilipotimu mwaka 2021, Dr. John Pombe Magufuli, ambaye yeye alikuwa ni rais wa Tanzania, ambapo alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 61 kwa moyo. Na hao ni baadhi ya